Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.
Wakati unatoka mara nyingi kitu gani unazingatia hasa kwenye muonekano wako, kuanzia nywele, makeup, mavazi na kila kitu?
Mimi nazingatia kukushtua wewe unaniangalia. Kwa sababu ukishtuka wewe unaenda kumwambia shoga, kwa hivyo umeona Gigi? Akaweza bwana yule namba yake imetoka bwana wewe ame apply pressure. Yani I like to apply pressure kwa sababu end of the day hakuna guy ambaye yuko chini, hakuna yuko juu. We are all the same. Ndio maana kuna muda ukifika umebana lazima uende chooni na upige goti ikiwezekana au sit down bro. So how you take yourself is how people take you. Me, I value myself like diamond, like not diamond platinum bro. Diamond is yani ile almasi yenyewe. I wanna take like a ruby, like anything value, expensive. So nikitoka naangaliaga nywele. Nywele zangu sasa sio za kawaida sababu najua hapa nitakutana na kila mtu kavaa wigi jeusi. Sasa mimi wigi jeusi la nini? Vaa jeupe bro, wewe una mvi. Nani ana mvi? Hakuna mtu anapenda uzee. So I like being an old, I like to be new, I like to be different, specific, and that's all about fashion, yo.
Okay, Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao siku ya Jumatano alitangazwa kuwa msemaji wa wasanii. Jana kwenye comment yako Instagram ukaandika hatimaye haki itapatikana.
Yeah.
Lakini pia Steve akaja akacomment nakupenda sana. Speaking of haki itapatikana, unahisi uongozi uliopita wa wasanii ulikuwa upati haki, na upo kwenye chama gani cha wasanii ambacho unatambulika?
Chama gani? Chama changu. BASATA ndo nikojisajili. Hivyo vyama vingine I think it's very personal when you want it. I don't know kama ni lazima. Na ingekuwa lazima tungeikuta kwenye msanii. Kuna vitu havijui. Msanii ni kipaji, sio shule. So kama nimejifunza hivyo vingine mlivyonavyo inabidi you have to alert me yo. Upita hapo BASATA kuna hapa kuna chama cha tasnia cha filamu au cha muziki au nini, inabidi ujiunge. I don't know any chama bro. Yaani niko very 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 new hapa. Yenyewe najiona hadi aibu. Kwani kuna chama?
Kuna chama cha wasanii wa Bongo Flava, kuna chama cha wasanii wa muziki wa dance, kuna chama cha wasanii wa muziki wa taarab, ila wewe utakiwa uwe kwenye chama cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kiongozi wenu pia katibu ni Fid Q.
Alikuwa au bado?
Ndio sasa hivi uchaguzi ulifanyika Januari.
Mimi nilifungiwa.
Bana Gigi, mbona sasa hivi
Sijui. Yaani nilipofungiwa nilifunga hadi mambo yote ya muziki. Kwa sababu kama umefungiwa hadi kuchora sanaa ni hadi kuchora, ngikuchora ngikupatia ujue nimefanya sanaa. So I was like, I was very very nyuma, I was very very I don't know. Kwa sababu hata ningesema niendelee kufuatilia muziki wa kipindi kile haukuwa huwezi kuniingizia chochote, siwezi kulipa chochote, siwezi kuutumikia pia. Kwa nimeona tu jana mbona Fid Q huku unaona Steve vipi kwani? Nikajua tu labda Fid Q anatetea kama unajua wakazi ana zile vitu za kuteteaga haki.
yeah.
So kaiba Fid Q anamtetea Steve, kumbe yeye ndo alikuwa katibu. Umenishtua.
Sasa bado yupo sasa hivi kwenye chama cha Atuma, lakini Steve ameteuliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Kwa kuna kupiga kula au?
Kwenye nini hapo sasa?
Sijaelewa unatakaje wewe?
Yaani nachotaka kufahamu wewe speak ulichokiandika kwamba hatimaye haki itapatikana.
Haki kwangu upande wangu najua Steve ni mtu ambaye ninijua before being Gigi Money ambaye nyinyi mnamuona, unaelewa? Ni mtu ambaye kati nimefungiwa pia alikuwa na guts na nguvu ya kuandika, jamani huyu ni mwanamuziki sawa, amekosea lakini muda umepita, ni mama. He was on my side. Mimi siwezi kupinga kuwa kwenye side yake. Ni mtu ambaye alionyesha nguvu. Hata wasanii ambao niliperform nao jukwaa moja na nikafungiwa, hakuna hata mmoja alosemaga jamani Gigi inatosha. Tumuone huruma, but Steve was somewhere else far away. But he saw my tears, he saw my downness. Yeah.
Saa Gigi, kuna baadhi ya watu wanaonekana kumpinga, baadhi ya wasanii kumpinga Steve, wanaona kama ni mtu ambaye hadeserve kuwa pale, kwanza kwa sababu ni mwigizaji, hana taaluma ya muziki na nini na nini.
Kunipinga mimi?
What's your comment on that?
Mimi mwanamuziki, kwa nikiwa mbunge hamtakuja jimboni kwangu.
Hmm?
Mimi ni msanii. Kwa leo mimi hapa Mama Samia ameona kama Mbeya wananihitaji nyumbani kwetu kila labda mimi naweza kuongea nao. Let me tell you something. Sio shule ile, sio kipaji. It's all about authority. Steve an authority. Unakiona hicho kitu kinachoenda hapo nyuma? It's a Steve. Huyo unamuongelea ndo ameweza kufanya yote tumekutana. So authority. Kuna muda mimi akiniita let's say Harmonize namuuliza shilingi ngapi hapo? Show. Diamond shilingi ngapi show? Steve anakuita like a brother. First of all unakuja kuongea na mama. Wewe unamgomeaje rais wako? Wewe unaishi kwenu hapa, nchi ya babako hii.
Kwa Steve katumwa na nani? So anytime somebody get the hiyo nini cheo, mheshimuni, kwa sababu sitaki kuamini nyinyi mnajua chokiplay nyuma. Kama mwaka jana tumefanya Batalada, which for me ni kipindi kirefu sana sio serikali sijawahi kuperform. Steve ndio yuko nyuma anajaribu. Mama ni mtu ambaye, rais wetu ni mtu ambaye tuweze kusema majukumu ni mengi. Wewe kuona bendera imekaa ya Tanzania Dubai, usifikiri mama alikuwa amepiga simu. She was there. Stand for the country, bro. So mtu kama Steve kusimama na wanamuziki kuonyesha mna uhitaji. Bwana, cheo hichi nikipewa mimi na watu wangu, kuna watu hawatopata chochore. Oi we.
Sawa.
Yaani Bongo Movie, yaani sijui angepewa cheo cha Bongo Movie bila watu wanajua asingepata cheo chake kwenye muziki. Haujui muziki, lakini anajua kuongea na watu. Atawasikiliza. Mnachokitaka atakipeleka. Yeye ni msemaji, sio muamuaji. Tunajichanganya. Hajaamua yeye pia kuwa pale, kaamuliwa, kawekwa. Kwa hiyo yeye ni msikilizaji, msemaji wetu tunachokitaka. Kwa hiyo kama ushaye kumfuata akakupinga, ndo hapo tuambie WhatsApp. Lakini jamani, nani kamfuata? Nani kaona majukumu yake? Tusio wakali wa kujudge picha. Steve anaweza. Na tumemwona kwenye nyanja nyingi bwana, kwa nafasi zilizopambana tu unaweza.
Sawa, Gigi. Jana kupitia peji ya Kusa aliongea kama unavyozungumza wewe. Ni moja kati ya
Na hii nafasi aliyopewa tuangalie kwanza, tusiwe wa mbele kumkashifu au kumuondoa mtu kwenye nafasi fulani. Sababu msichokijua mumkashifu Steve. Kwa hiyo mama ndo mnamwambia hajui alichokifanya. Anajua. Ameona anampata kila saa kwa ajili ya wasanii nani? Ndio maana akamwambia basi wewe ndio uwe msemaji wao bana we.
Okay, speaking of that, wiki iliyopita tulishuhudia Diamond akifanya listening party ya EP yake inaitwa First of All.
Yeah.
Nataka tuanzie ule usiku wa kuisikiliza First of All kwanza. Ulipata nafasi ya kupiga picha ama ulipiga picha na Sho Madjozi? Watu wanategemea maybe kuna collab inakuja kati ya Gigi na Sho Madjozi, kwa watu wanatamani kukuona kwenye collab unakaeje. Tushakuzoea peke yako peke yako sana na ukiwashirikisha watu, lakini this time wanataka kukuona maybe ukitoka nje mipaka ya Tanzania. Wewe na Sho Madjozi, baada ya ile picha, nini kiliendelea kati yenu?
Actually kumuita Sho Madjozi sijazoea, namuitaga Maya. Mimi na Maya tunaongeaga sana kuhusu lakini ni watu ambao tumevibe sana. Kushinda kuto kusoma kwa ajili ya hela, ila tu up and down. Ukishafika kwenye overthinking unafikiria, unaona mimi hapa nimezinguliwa. Kwa hiyo mimi nimezaa mwenyewe. Tunashirikiana, tunaombana, tunaleana, tunabembelezana pia. Kwa hiyo ikifika stage tena uone mabembelezo, uone care, unajiuliza you wanted to lost me. Unajua wanaume wengi wa Kitanzania wanaamini mwanamke akizaa anapotea. So usipopotea inakuwa vita. So wewe naondokaje sasa? Inatosha bana. Mama mwingine personal.
Okay, tumeona kuna post ambayo sasa hivi na masaa 6 uliweza kumtakia siku ya kuzaliwa, happy birthday, mpenzi wake wa hivi sasa, na tukaona Aunty Ezekiel alicomment pale akisema kwamba, na comment ambayo Aunty ameandika inasema hivi, yes, best couple 2022, akasema kwamba huyu kaka anaupiga mwingi sana.
Mpenzi wangu, mapenzi mpenzi. Best couple 2022. Yeah.
Tunataka tufahamu kwamba penzi lako hili la hivi sasa na mapenzi yaliyopita kuna utofauti gani?
Yeah. No, not too much media. Hamna media mara nyingi. Sipeleki mambo mengi mtandaoni. Nafanya vingi na naupiga mwingi. Ila wewe huwezi kuyaona kwa sababu nimechoose kuweka simu pembeni na kufanya maisha yangu. Nimechoose mimi kabla sijamridhisha mtu fulani anajisikiaje. Nimechoose kuhusu furaha yangu kwa sababu huyo kijana unayemuongelea ana asilimia kubwa kwenye maisha ya mwanangu kuliko yangu. Anampenda sana mwanangu. Mwanangu anampenda sana huyo kaka, paka kuna muda kikitokea magomvi yetu binafsi siwezi kusema we can break up sababu kwa mwanangu ni baba. Akiondoka it means natakiwa nimjibu maila in a 1 month au kipindi. Jamani, na sweat jua kali Dar es Salaam. So ni kitu ambacho siwezi kukurupuka kwenye maamuzi yangu binafsi tu kwa sababu nina hisia. I care about my family. Mimi nimelelewa na baba wa kambo pia. Sikuwahi kumuona baba yangu, naamini tofauti zangu naweza kuzisolve, mwanangu akalelewa. Kwa hiyo hiyo post uliyoiona nimemaanisha, na tuna miaka miwili kweli, ila unaona kama jana kwa sababu sijaweka vitu vingi kama watu walivyozoea, sijui Nigeria ngumi, tunapiganaga na vichwa. Na yuko kila sehemu, lakini kamera inaweza paka mumtafute wenyewe na hawezi, sio muongeaji.
Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ, na wewe angalia, karibu sana.